Kuwa nami katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ni ya 27 mstari wake wa 32. Matthew chapter 27 verse 32. Biblia inasema hivi: walipokuwa wakienda, wakamkuta mtu mmoja jina lake Simoni, mwenyeji wa Kurene, wakamlazimisha kuuchukua msalaba wake Yesu. Wakamlazimisha, of course haikuwa kwa kutaka kwake, alilazimishwa kuchukua msalaba wake Yesu Kristo. Na of course kana kulazimishwa ni kama alikuwa willing, alikuwa prepared, alikuwa amejiandaa kumsaidia Yesu Kristo kubeba huo msalaba. Lakini of course alilazimishwa kulingana na maandiko pale. Na nikawa na tafakari tu, maana msalaba huo, kama yule ambaye alisikiza makala ambayo tulikuwa nayo, makala kumhusu Yesu Kristo, mateso ambayo aliweza kupitia, unaweza jua kwamba msalaba huo ulikuwa ni kilo ngapi. Wakati huu si watu wengi wanaweza kabeba simiti moja, na msalaba huo ulikuwa unakisia kuwa pia zaidi, slightly above kg za simiti moja. Ukiangalia pia ni kilometers ngapi ilikuwa atembee akiwa amebeba huo msalaba, na saizi alikuwa amechoka huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo alifika mahala ambapo kweli kwa nguvu zake alikuwa ameishiwa, alikuwa amefika mahali ambapo kiwanadamu alikuwa hawezi. Na ndiposa basi mmoja kwa jina Simoni, Mungu akamweka mahali strategic, mahali ambapo alikusudia kwamba awe, ili aweze kumsaidia Yesu Kristo kubeba msalaba. Maana alikuwa anafanya mambo ambayo wakati huo kubeba msalaba was not spiritual, ilikuwa ni kubeba msalaba literally. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yanafanyika pale papo hapo watu wakiona, na saizi akichapa mijeledi, akipitia tu machungu mengi, mambo mengi, tutocha nyingi tu. Na napoangalia pale nikagundua kwamba of course katika maisha haya, wakati uko katika mwili, wakati hujaenda kule katika ulimwengu ule mwingine, uko katika mwili huu, Mungu amekusudia kukupa msaada, na msaada wako na mimi uko kwa watu. Msaada wako wewe unayenitizama, unayenisikiliza, wewe na mimi, msaada wetu una watu. Mungu hutumia watu kwa baraka kwetu. Kwa hivyo basi msaada wetu una mtu fulani. Na sijasema kwamba tuabudu watu, sijasema kwamba tufike mahali ambapo tuachane na Mungu, hamna. Lakini kile ambacho nataka tupate kuelewa pale ni kwamba Mungu hutumia wanadamu ili kuweza kutusaidia katika safari hii. Ni upate kujua kwamba ukienda peke yako, nikienda peke yangu, kuna pahali ambapo nitalemewa, lakini kuna watu Mungu ameweka katika maisha yetu strategically ili waweze kutusaidia. Lakini wakati mwingi tusipotambua, tusipojua, hatutatoboa, hatutaweza, tutang'ang'ana tu kivyetu. Na kama huyu Simoni hangelazimishwa, nafikiria labda ingebidi tu Yesu asonge na angeenda kwa mwendo wa polepole, afike anaanguka chini juu amelemewa, warudi wamsimamishe. Kwa hivyo ingechukua muda mrefu. Na ndiposa basi wakamcompel Simoni aweze kumsaidia. Na nikawa na tafakari jambo moja, mpendwa msikilizaji. Kuna mtu sasa hivi umekwama ama unaenda kwa mwendo wa kobe, kisa na maana ni kwa sababu Simoni wako basi hajakuwa compelled kukusukuma kusonga mbele, hajakuwa compelled ama hujamsukuma ama hajasukumwa ili aweze kusaidia katika safari hii. Na nikawa na hisi tu asubuhi ya leo, wacha iwe ni kama prayer point kwetu sote kwamba God, may you compel our Simon to come our way. There is that Simon that God has purposed for you. I'm talking about somebody that God has purposed to be of help to you. Somebody ambaye yafaa you know, Mungu ni wa ajabu. Unaweza ukafika tu mahali ambapo labda unapanga vitu za kwako, unapanga huduma, Mungu analeta tu mtu on your way. Anakuja mtu ambaye humjui, anakusaidia, anachukua huduma ambayo uko nayo kama mzigo wake, anang'ang'ana, anatumia pesa zake, anatumia muda wake kukusupport tu, anakusupport, anakusupport. Atakapofika mahali umetulia, uko sawa, huyo mtu ataponyoka, maana humhitaji tena. Kuna miujiza nyingine Mungu huituma tu kwa wakati fulani. Nakumbuka Bishop Harrison Ng'ang'a wakati mmoja akihubiri akasema kwamba kuna wakati alikuwa hana kitu na akafika kwa nyumba akapata anasoma Biblia na taa ikazima. Unakumbuka zile taa ulikuwa unaweka mafuta kerosene alafu unatumia. Kwa hivyo kerosene ikawa imeisha, taa ikazima.
Akaangalia akaona, kai, na ndio nilikuwa nasoma neno. Mungu sasa nitafanyaje? Mungu akamwelekeza, enda uchukue maji weka kwenye hiyo taa. Na akachukua maji wakigiza tu, akachukua maji akang'ang'ana akaweka kwa hiyo taa. You can imagine vile aling'ang'ana. Akaweka kwa hiyo taa akajaza. Baada ya kujaza akawasha. Akiwasha kiberiti ya kwanza ikazima. Kitu ikamwambia, wewe ni hiyo ni wenda wazimu. Ai, akasema hapana, ni Mungu aliniambia. Akawasha kiberiti ya pili, taa ikawaka. Akasoma Biblia, akasoma vizuri, taa inawaka vizuri. Siku ya pili akaitumia, na kuna siku ya tatu akaenda juma, ilikuwa haijaisha, akaenda na mtu akampatia pesa fulani, akapata pesa fulani. Na alipofanya shopping akabaki na 40 bob. Alipobaki na 40 bob akarudi kwa nyumba nazo. Kuwasha taa ikakataa. Akauliza Mungu, Mungu sasa si mbona taa imekataa? Akamwambia una pesa, enda ununue mafuta sasa. Alimwaga hiyo maji akaweka, ikabidi anunue mafuta. Wakati alipokuwa na pesa, muujiza huwa maji haukufanya kazi. Lakini wakati hakuwa na pesa, muujiza huu ulifanya kazi. Kwa hivyo there are things that are meant for a certain season. Si ya wakati wote. It is meant for a certain season. Kwa hivyo hiyo season ikiisha, usianze kusema mimi ufanyanga hivi. Hapana, si mambo na kufanyanga, ni Mungu ambaye ameruhusu kwa wakati fulani. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nasema haya yote kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba Mungu ametenga mtu fulani, kitu fulani kwa sababu ya nyakati fulani. Na wengine wetu tunahangaika kwa sababu labda hatujapitia njia inayofaa ndio tukutane na Simon wetu. Yaani msaada wetu ambao Mungu ameweka mbele. Simaanishi kwamba lazima iwe ni mtu anaitwa Simon. Nataka unielewe. Kuna Mungu anatumia anybody. Wakati mtu unapopanga harusi, unafika mahali marafiki wanakutenga. Wanapokutenga, kuna mtu tu Mungu anamleta. Mtu ambaye labda hamjuani sana ama alikuwa ni rafiki wa kitambo mkapoteleana, lakini Mungu anamleta tu kwa wakati huo ili aweze kukusaidia, ili akaweze kuwa baraka kwako wakati kama huo. Kwa hivyo si kwamba uabudu huyo mtu, si kwa lakini Mungu amemleta kwa kusudi, na atakapomaliza shughuli yake kuna uwezekano msiongee tena, akapotea. Kwa hivyo popote pale ulipo, wacha liwe ombi letu asubuhi ya leo kwamba God, may you compel our Simon to come our way. May you compel our Simon to come and help us, because we know we can't manage alone. And if we can manage it alone, we will take so much time. God, may you compel our Simon to come our way in Jesus' name. Mungu akapate kuleta huo msaada, the much needed help. As a country, God, may you compel our Simon to come our way. Concerning issue ya Corona, Mungu amsukume yule ambaye atasaidia taifa hili. Labda kuna mwanasayansi tu hapa nchini Kenya ambaye anaweza akavumbua tu na akapata dawa ya virusi vya corona na mambo yaishe. Kwa hivyo whatever God has in store for us, may you Lord compel our Simon to come our way in Jesus name. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, na katika yote wacha Simon wetu aje. Najua kwamba kuna shuhuda zinakuja kwa muda mfupi ujao, labda kwa siku chache zijazo. Mtu anasema kwamba Victor, hakika nimeona Simon wangu, nimeona Mungu akiniletea msaada ambao sikutarajia. Naongea na wewe mama ambaye ni single mother, na umefika mahali unasema mimi sijui itakuwaje, sijui nitapataje chakula cha watoto wangu, lakini Mungu ana uwezo wa kuleta Simon wako, yani yule ambaye atakusaidia, atakusaidia kwa mambo mengi tu, na si kwamba atakuja tu kwa kutaka. Wengine si kwa kutaka. May God compel them. Wale ambao wana moyo mgumu, wakati ambapo Yona alikuwa aenda asaidie wale ambao ni alende Ninawi, ikaonekana anakataa, Mungu akamsukuma. Kuna watu ambao ni kama wanakataa, wanafanya mioyo yao migumu. May Jehovah Lord compel them the way he did to Simon kwa ajili ya kumsaidia Yesu. May that be our portion today in Jesus name. Amen. Amen. Mungu nakushukuru that Lord, may you compel our Simon to come our way. Bwana, naomba kwamba katika huduma, katika maisha yetu ya kiasili, Baba, katika usingle mother, Baba, na katika hali zote, wengine wamefiliwa na ume zao, wamebaki wajane. Mungu naomba ukaingilie kati katika wale ambao walikuwa wakichekelewa, wakisema maneno. God, may you bring Simon our way, that oh my Father, may all the glory and honor be unto you. Asante Yesu, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu akutende wema, nashukuru sana. May that be your portion, that your Simon may come your way in Jesus name.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Naona kuna shuhuda nyingi. Mungu anakupa ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na mimi hapa ni Victor Mandala, nakupenda sana, na nikukumbushe tu hivi, please kumbuka kusubscribe kwa my channel hapa. Angalia tu Victor Mandala hapa kwa hii channel, alafu hapo kando ameandika subscribe. Make sure umesubscribe ili ukapate basi nawe kuweza kupata mahubiri, kuweza kupata alerts. Ukisubscribe unafinya bell button hapo utapata alerts kuambia kwamba Victor ameweka mahubiri mengine ama himizo lingine, ili uzidi kutiwa moyo. Mungu akutende wema na kupenda sana, na katika yote may your Simon come your way in Jesus name. It shall be well. Don't give up. Love you all.